Utukufu wako umetamalaki, Mungu muumbaji, yeah. Umeumba.
Asante ndugu watazamaji, naitwa Mchungaji Adam Journey. Kuna somo nataka tuje nayo tujifunze masaa haya, linahusiana na namna gani, ni historia gani umeibeba kwenye maisha yako, maana hadithi uliyoibeba inaweza ka-affect maisha yako ama inaweza kukusaidia pia kuinua maisha yako. Sisi wengine tunakumbuka tulikozaliwa tulikuwa tunaambiwa hadithi nyingi sana. Kwa mfano tulikuwa tunaambiwa mtu akifa unaweza kukutana naye hiyo ikatujengea uoga, ilifika mahali mpaka huwezi kutoka nje kujisaidia, tunaanza kujisaidia kwenye makopo kwa sababu ya uoga, unaogopa kwamba utakutana na mtu aliyekufa. Kwa hiyo tukajengewa uoga. Lakini kuna kitabu ambacho nataka tusome, maisha ya Daudi. Ukisoma katika ile Zaburi ya 44, Daudi anasema jambo moja pale kwamba kuna vitu alisimuliwa na vile vitu alivyosimuliwa vikampa ujasiri, na ule ujasiri unamuona Daudi alikuwa nao ni kwa sababu ya kile alichokisikia. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na chanzo cha imani ni kwa sababu ya kusikia. Kwa hiyo Daudi alisikia vikamjengea imani. Lakini wako wengine pia tukiangalia wakati taifa la Israeli wanapambana na Goliati, nao wakasikia shuhuda za Goliati, wakafika mahali pa kuogopa kwenda vitani. Kwa hiyo inategemea umebeba nini kwenye maisha yako. Kuna watu wamebeba taarifa mbaya kiasi cha kwamba hata ile taarifa yenyewe inaua hata kabla ya jambo lolote, kwa sababu tu ya taarifa. Inategemea umebebaje hiyo taarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunasoma Zaburi 44 kuanzia mstari wa kwanza, inasema: Ee Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe ukawatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliwaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Daudi anasema ni hadithi ambayo aliambiwa na baba zake, na mwisho hizo hadithi zikamjengea ujasiri kiasi cha kwamba hata kukua kwake Daudi alikuwa akikutana na jambo lolote, anaamini yuko Mungu ambaye anaokoa watu, iwe ni juu ya simba, iwe juu ya dubu, iwe juu ya Goliati, iwe juu ya chochote. Aliamini kwa sababu ya zile hadithi alizosimuliwa. Sasa leo dunia ina hadithi nyingi, hata magonjwa tumesikia yako magonjwa ambayo hayana tiba. Watu wakishaambiwa hayo moja kwa moja, najua mimi ni wakufa. Lakini laiti kumbe angekutana na hadithi nyingine kuhusiana na Mungu alivyo, kwamba Mungu anatangaza kwamba atatuondolea magonjwa yote. Haijalishi ni magonjwa aina gani, lakini Mungu anasema ataondoa magonjwa yote. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, lakini Mungu anasema yeye hakuna ugonjwa ambao unamshinda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Daudi anaendelea anasema kwa sababu ya ile hadithi. Ukiendelea mbele unakutana na neno anasema Daudi sasa, kwa sababu alisikia hadithi ikisimuliwa hapo, ukisoma mstari wa 6 anasema na yeye, sitautumainia upinde wangu wala upanga wangu hautaniokoa. Kwa hiyo ilifika mahali Daudi alikuwa na uwezo wa kuweka upanga chini. Anasema anapoenda vitani, hata tunamuona wakati anapambana Goliati, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa taifa la Israeli. Tunaona wao wale jamaa walibeba hadithi kuhusiana na Goliati. Wanakili wakamwambia Daudi, Goliati huyu hajawahi kushinda. Ikabidi naye awajibu kwa hadithi. Akasema, mnanipa hadithi ya Goliati na mimi nina hadithi kuhusu Mungu. Alichofanya Daudi akaanza kuambia hadithi yake vile Mungu alivyomsaidia, sio zamani alivyowasaidia baba zake. Akarudi kuwasimulia vile ambavyo Mungu amefanya kazi na Daudi kwenye maisha yake. Akaeleza, akasema aliwahi kukutana na dubu akamuua, akakutana na simba akamuua. Ndipo ile hadithi na zile shuhuda zilipoingia, mfalme akasema, yeye Daudi, basi nenda mwanangu, nenda kapambana. Akampa ruhusa kwa sababu ya zile shuhuda na zile hadithi alizosikia. Kumbe hadithi ambayo unayo kuhusiana na Mungu usije ukanyamaza. Ni kama kwenye chaneli hii tumeamua kwamba tutanyamaza kwa sababu tunajua hadithi nyingi Mungu ametufanyia, tunajua shuhuda nyingi Mungu amefanya kwa watu wako ambao walikuwa tasa, Bwana amewakumbuka, amewapa watoto. Si kwa habari ya kwenye Biblia live sasa hivi karne yetu hii, wako ambao wamesaidika, wako walikuwa na magonjwa ya ukimwi, Mungu ameshawaponya. Wako walikuwa na magonjwa ya kansa, Mungu ameshawaponya. Zile hadithi ndio leo nimekuja kusema na wewe mtu wa Mungu. Inawezekana uko na hadithi ambazo umeshaambiwa hospitali na madaktari, umeambiwa na watu wa mtaani, imefika mahali unakufa polepole, lakini nimekuja na tumaini nikwambie yuko Mungu ambaye anatengeneza historia nyingine na maisha yako.
Leo nakupa hadithi ambayo itakujengea ujasiri. Utainuka hapo kitandani, utatembea kwa ujasiri, hata kama amekwambia utakufa kesho kwa kansa. Lakini nataka nikwambie iko hadithi ya Mungu aliye hai ambaye anaweza kunyanyua watu wakiwa hoi, ana uwezo wa kuwafufua hata wafu ambao wako kaburini. Huyo ndio Mungu ambaye leo nakuletea habari hizi. Kwa hiyo nakwambia mtu wa Mungu, hadithi gani umeibeba? Kama umebeba taarifa mbaya, itakusumbua kwenye maisha yako. Utakuwa mtu ni feri ya wakati wote, kama vile jeshi la Israeli siku 40 adui na wa challenge kwa sababu ya historia walioibeba ya Goliati. Wanatembea na shuhuda. Oh, Goliati hajawahi kushindwa. Oh, Goliati ni mbabe tangu zamani. Oh, Goliati tangu ujana wake. Lakini Daudi anasema hapana, mimi namjua mtu mmoja anaitwa Mungu, aliwahi kuniletea challenge mimi nikiwa na dubu, tukiwa wawili, mimi na Mungu na Goliati na dubu. Lakini Daudi anasema akapambana na dubu akamuua kwa mikono yake. Hata mfalme tunamuona wa Israeli akaamua kumpa Daudi silaha kubwa, akamvika mavazi mazito kwamba labda amtishe Goliati. Daudi akakumbuka akasema, kama anavyosema katika mstari wa 6 Zaburi ya 44, anasema sitautumainia upanga wala upinde. Hakwenda na mshale, hakwenda na upanga, akaamua kwenda na silaha dhaifu. Hata adui alipomuona akacheka, akasema Daudi unanijia mimi kwani mimi mbwa? Kumbe si upanga unaotuokoa wala sio silaha kubwa. Na ninaamini kabisa kwamba vita yoyote ambayo unatembea nayo, upanga hautakusaidia wala jeshi la Tanzania itakusaidia. Tunaamini kweli tuko na makomando. Wakati mwingine tunatamani tuwaambie mpaka wakuu wa nchi, marais wetu, tuwaambie kwamba Tanzania hii inaweza ikabebwa na watu kama sisi akina Daudi ambao tunapiga maombi kwa ajili ya usalama wa nchi. Unaweza kuwa na jeshi kubwa, lakini jeshi haliwezi kukusaidia. Ni kama vile ambavyo tunaona sasa wako huko watu wanapigana wenzetu, lakini bunduki zile zitawasaidia bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina uhakika kwamba kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako pengine ni hadithi ambayo umeambiwa unakufa pole pole. Wako watu wengine daktari anaweza kumwambia tu kwamba umeathirika pole, matumaini yamekwisha, anajiona ni wakufa kesho. Lakini injili ya Kristo inasema liko tumaini leo. Kama utakubali neno hili, pokea shuhuda hizi, pokea neno hili, pokea hadithi hii nakwambia, na uniamini, hakika ya Mungu utasimama na utatembea, itabaki historia nyingine, na wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatangaza jina la Bwana kwa ajili ya namna ya kipekee sana. Nataka niombe na wewe hapo ulipo, nataka nifute kila hadithi kwenye maisha yako, hadithi uliyoibeba ambayo inakukondesha, hadithi inayobeba ambayo inakutesa, hadithi uliyoibeba ambayo mpaka leo huna raha, unatembea umekunja uso. Mtoto mdogo wa miaka chini hapo unaonekana mzee wa siku nyingi kwa sababu ya hadithi ulizobeba. Hata ukivaa nguo ya thamani kubwa huonekani kwa sababu ya hadithi uliyoibeba. Hata ungewekewa chakula kizuri huwezi ukala ukashiba kwa sababu ya hadithi ulizobeba. Lakini nataka nikwambie leo, nataka niombe na wewe nifute hizo hadithi zote mbaya. Liko tumaini. Mtu wa Mungu utasimama, mtu wa Mungu utainuka, na Mungu atakubeba hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, nataka nimbariki mtu wako huyu, nimuinue sasa mahali alipo, apokee neno hili, limuingie, limbebe na kumtoa kwenye uharibifu. Adui ni mwongo, yuko Mungu anayesema ukweli, na hadithi zako Mungu tunaziamini. Kama uliwahi kumfufua Lazaro katika kaburi akiwa amekaa pale siku 4 akiwa ameoza, Bwana ukamnyanyua tena. Nataka umnyanyue mama huyo, mnyanyue dada, mnyanyue baba popote pale alipolala. Kwa neno hili Mungu anyanyuke, wapate matumaini na hadithi hii. Hawa watakuwa mashujaa, watasimulia kesho matendo makuu ya Mungu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Utukufu wako umetamalaki, Mungu muumbaji.